Mume wako amekuwa na mchepuko, mchepuko huo ni wa kudumu wa muda mrefu, unaitesa sana familia yako na kuiumbisha. Pia wewe ni mwanamume, mwanamke wako amekuwa na mchepuko na umemfahamu mchepuko huyo, basi nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kuwasambaratisha na kuwafarakanisha kabisa, au kikundi cha watu au watu wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kukufanyia vitu vibaya, kwa ajili ya kukusema, kwa ajili ya kukufanyia mambo mabaya. Pia kwa njia hii unaweza kuwasambaratisha na wakagombana. Wao walikuwa ni mashoga, wanakuwa wanakaa na kuongelea, unataka kuwasambaratisha wasikae pamoja tena kukuongelea au wasiwe marafiki tena. Pia unaweza ukatumia dawa hii ninayoelekeza hapa. Hii dawa hii ni maalum kwa ajili ya kugombanisha, kufarakanisha, kuwafanya watu wawe mbalimbali kabisa na wasiwe pamoja. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda, nataka niende kwenye somo letu la leo la kwenda kuelekeza namna gani unaweza kutumia vifaa hivi kufanya dawa hii ya kufarakanisha, ya kugombanisha, kumwachanisha mtu na mpenzi wako, kumwachanisha mtu na mume wako na mke wako, ukawafarakanisha kabisa, wasitake hata kuonana, wawe maadui kabisa, wakae mbali mbali, kwa kutumia vifaa hivi ninavyokwenda kukuelekeza leo. Cha kwanza kabisa utahitajika kuwa na mshumaa, na mshumaa huu ni mshumaa mweusi. Nadhani mnaona mshumaa huu rangi yake. Mishumaa meusi inapatikana kwenye maduka tu ya madawa ya asili. Mishumaa meusi inapatikana. So utahitajika kwenda kununua mishumaa hii meusi. Na utahitajika kuwa na mishumaa hii meusi mitano. Utanunua mishumaa mitano. Pia utahitajika kuwa na sindano. Nadhani mnaiona hii hapa sindano. Utahitajika kuwa na sindano hizi tatu. Utanunua sindano tatu. Na hichi ni kitambaa cheupe. Kama unacho nyumbani hamna shida, unaweza kukitumia, ila kama hauna kitambaa itabidi uende kwenye maduka ya vitambaa ununue kitambaa cheupe. Maana unahitaji kitambaa cheupe kiasi kidogo tu, sio lazima kiwe kikubwa kama hiki cha kwangu, ila unahitajika kuwa na kitambaa cheupe kipya kabisa. Yaani kipya, sio ambacho kimeshatumika, hapana. Kitambaa hiki kinatakiwa kiwe kipya. Umekwenda kwenye duka umekinunua hata robo mita, utakichukua kile kitambaa chako ili kuja kukamilisha haya mahitaji yetu matatu ambayo unahitajika kuwa nayo wakati wa kwenda kufanya dawa hii ya kusambaratisha au kufarakanisha. Watu wengi wananifuata inbox wananiambia, dada, tufundishe njia rahisi, njia nyepesi. Hapana, njia ngumu ndo njia ambazo zina mafanikio ya haraka. Inabidi ujitoe haswa unapokuwa na tatizo, inabidi ujitoe haswa kwa ajili ya kulitatua, kwa ajili ya kulishughulikia. Kwa hiyo njia hii ninayokwenda kufundisha sio njia nyepesi, sio njia rahisi. Ila kwa wewe ambaye unakuwa na nia kweli ya kufanya hichi kitu, kusambaratisha watu, kuwatenganisha, mtu ameshakusumbua kwenye mahusiano yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, wala hutoona kama hichi kitu ni kigumu. So baada ya kuwa na haya mahitaji yako matatu ambayo nimesema una mishumaa hii mitano pamoja na sindano tatu na kitambaa chako, itakachotakiwa kufanya, utatakiwa usiku saa 8 ya usiku uamke saa 8 usiku, utachukua huo mshumaa wako mmoja. Hichi kitambaa kinakuwa hakina kazi kwa sasa. Kwa hiyo huu mshumaa wako utauwasha siku ya kwanza. Huu mshumaa utauwasha. Hizi sindano nazo utazichukua katika huo huo usiku. Sindano hizi unatakiwa uzivunje. Uanze kuichukua sindano hii moja, uivunje hii sindano. Utachukua sindano ya pili utaivunja katikati. Utachukua na hii sindano ya tatu utaivunja katikati. Na wakati huo unazivunja hizi sindano pia unanuia kwa kutaja majina ya wale watu unaotaka wafarakane, wagombane, wasiwe kabisa pamoja. Unasema kama ninavyozivunja sindano hizi, ndivyo na nyie mahusiano yenu yavunjike, msikae mkaungana tena kama jinsi hizi sindano zilivyokuwa hazitoweza kuungana. Jinsi na nyie ndivyo hivyo hivyo, mgombane, mfarakane, mpigane, muachane kabisa, kusiwe na mtu yeyote wa kuja kuungana tena na mwenzake. Mahusiano yenu yavunjike. Utakapomaliza kuzivunja sindano hizi, utaziweka pembeni. Hutozitupa, hapana, utazihifadhi. Kisha utawasha sasa ule mshumaa wako wa kwanza. Nimekwambia una mishumaa mitano, ila mishumaa hii kila siku utachoma mmoja. Inabidi ufanye zoezi hili siku 5 mfululizo.
Na ni vizuri kuanza zoezi hili siku ya Jumatano au Alhamis, maana siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumamosi hautotakiwa kufanya zoezi hili. Siku ya Jumanne pia linaruhusiwa kufanya, maana mazoezi mengine huwa nawaambia Jumanne usifanye, ila hili Jumanne unafanya kama kawaida, kuendelea kuwasambaratisha. Siku ya Jumamosi tu ndo hutofanya. Siku ya Jumamosi utapumzika, utaendelea kesho yake. Kwa hiyo utachukua mshumaa wako wa kwanza, siku ya kwanza utauchoma, utauwasha mshumaa huu. Nimesema muda ni saa 8 ya usiku jamani. Zoezi hili sio rahisi. Utauwasha mshumaa wako, utauacha wakati unaungua huu mshumaa, ni muda wako wa kunuia sasa, kwa kuwataja majina ya wale watu unaotaka wafarakane. Wewe fulani fulani, nataka uachane na mume wangu fulani. Ukimuona umkimbie kabisa. Yaani unaongea maneno yako yote unayoyahitaji kuhusu huyo mwanamke na huyo mwanamume waachane, au kama ni marafiki unataka wafarakane, utaongea mambo yote wakati mshumaa huu ukiwa unawaka. Utaongea mambo yako yote, utanuia, utanuia na mpaka utanuia tena, mpaka ukihakikisha mshumaa huu angalau umeungua kidogo, na utauacha mpaka uishe kabisa. Utakapomaliza kunuia utauacha mpaka mshumaa huu utakapoisha, hautotakiwa kuuzima. Utakapoisha utachukua mabaki yako ya mshumaa wako, utaenda kuyahifadhi pamoja na hizi sindano ambazo umezivunja, utahifadhi katika hiki kitambaa chako, utakifunika vizuri. Siku ya pili utachukua tena mshumaa wako, utauwasha na utaendelea kunuia tena, utauacha utaisha. Mabaki ya ule mshumaa atakayobaki utaenda kukuchanganya pamoja na yale ya siku ya kwanza katika hichi kitambaa chako. Utafunika vizuri mpaka siku zote 5 zitakapokwisha. Utachanganya yale mabaki yako yote ya siku 5, utayafunga vizuri katika kitambaa hiki. Utafunga fundo vizuri kwa kuchanganya hizi sindano ulizozivunja pamoja na mabaki yote ya mshumaa, utayafunga kwenye kitambaa hiki cheupe. Na baada ya hapo utakapokuwa umefunga mabaki yale ya dawa yako ambayo umekwisha kufanya, usiku huo huo wa saa 8 utatakiwa ukifunge vizuri kitambaa hiki na ukihifadhi vizuri. Hapo unakuwa umemaliza kufanya dawa yako kwa siku 5. Mabaki haya unatakiwa uende ukayatupe kwenye mto au sehemu ambako kuna maji yanayotembea. Ndio maana nimewambia kwamba dawa hii sio rahisi, kwa sababu mabaki ya hivi vitu ambavyo umefanya ukishafunga kwenye hichi kitambaa, inatakiwa ukayatupe kwenye mto au sehemu yote ambako maji yanatembea yako kwenye mwendo, ndipo utakapoenda kutupa yale mabaki yako. Hakika kuanzia hapo utaanza kuona wale watu uliowafanyia hiyo dawa wakifarakana, wakigombana, wakiachana, yaani unakupigana kabisa, watu watakuwa maadui kabisa kwa kutumia hii dawa niliyowaelekeza hapa. Kwa hiyo utafanya siku zako 5 kama nilivyosema, utawafarakanisha, utanuia vizuri, kisha utakwenda kutupa haya mabaki katika mto au sehemu yote ambako kuna maji yanatembea, maji yako kwenye mwendo, utakwenda kuyatupa haya mabaki yako. Na hapo utakuwa umeshamaliza kufanya dawa yako hii ya kuwasambaratisha watu, kuwagombanisha, kuwafarakanisha watu waliojiunga kikundi cha watu wanakusema, wanakufanyia mambo mabaya, utaweza kuwafarakanisha kwa kutumia hii dawa. Ni mpenzi wako, ni mume wako anachepuka, yuko na mwanamke, yuko na mwanamume, utakwenda kuwafarakanisha kwa kutumia njia hii niliyoelekeza hapo ya kutumia mshumaa huu mweusi. Asanteni sana, na kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya.